My name is Betty Muchina and I'm a resident of Nyandarua and I am a human rights defender. And today is yet another day that we are mourning the murder of a woman, an innocent woman who has been murdered in her own house. And this is not the first case. Actually, now these cases are so rampant within Nyandarua County. And we feel like the police are too slow in arresting suspects, and justice delayed is justice denied. So we wonder whether at one point these families and the survivors or the victims will ever get justice. So we are calling upon the police. Let them move with speed. Let us get the suspects arrested and arraigned in court, and let them face full force of law. Also, this being the month of mental health awareness, I urge people to speak up, to try and share the problems they could be going through, because some of these things are problems. Mtu anafikiria the only solution is killing the other person, ilhali maybe akiongea, akispeak up, atapata help na solution hata ni kitu kidogo. So I'm also calling upon the society. Right now it is all of us to stand up against femicide and GBV.
Kwa majina naitwa Mizret Havai na Vatican kwa ploti ya Ding'ori. Kulikuwa kunanyesha mvua kubwa, nikatoka nje kuchukua ndoo nitege maji. Nikasikia katoto kakiniita, kaniambia kuja uone, kuja uone. Kamuuliza nini, we kuja. Kukuja napata Maureen amechinjwa na amekufa. Sasa mi nikatoka nje, nikaanza kupiga nduru, nikiita watu wakuje. Tunapigia watu wa nyumba kumi, wakakuja baadaye. Sasa kutokea hapo, maaskari tumewaongojea, tumewaongojea, wamekuja, na sasa wamemchukua wameenda na yeye.
Naitwa Edna, kwetu ni Etago. Na huyu ni wa kwetu huko nyumbani Etago. Nimesikia vibaya sana nikikuja nimepata amesauliwa, tumekasirika vibaya sana. Na mwenye amefanya hii kitendo tunataka akamatwe naye pia asiajiriwe. Juu ameacha watoto wadogo sana, watoto watatu kabisa. Kweli jameni, tumeomba security kabisa kwa hii Vatican. Tumeomba mtusaidie sana kabisa hiyo uchunguzi ya huyo mama.